Refresh.
Hey yo, what's good? It's another Wednesday na tunakutana tena kwenye Refresh ya Wasafi TV. Straight up tupo na moja kati ya madirectors wakubwa sana wa filamu hapa nchini currently. And namzungumzia Lamata, na moja kati ya story ambazo tulipiga na Lamata ni kuhusiana na kipaji cha Dora ambaye ni mwigizaji kwenye series ya Kapuni maarufu. You know, amekuwa ni mwigizaji ambaye ameleta impact kubwa na watu wengi wanaonekana kupendezwa na kazi ambayo anaifanya. Labda wewe utueleze kipaji cha Dora wewe ulikitambuaje? Kwa sababu for the first time tunamuona kwenye filamu ya Kapuni.
Yaani niseme tu mimi Dola kama Mungu amenishushia, yani sijategemea, ni kwamba ni mtu ambaye alinitafuta kwa muda mrefu lakini akafanikiwa kunipata. Alikuja tu siku moja nikaongea naye, yani katika kuongea naye nikafanyia interview hapo hapo. Na pale pale aliiweza interview, uwezo kaamini kesho yake asubuhi tulikuwa tunamalizia Kapuni, yani kama niko sini za mwisho, yani kama zibaki kama sini 10 kumaliza Kapuni. Uwezo kama zile sini 10 ndo akaja akafanya ndo akamaliza. Kwa hiyo ilikuwa kama bahati yake. Basi watu hizo sini 10 zikaenda sokoni, akafanya vizuri. Basi msimu uliofuata nikampa role akatembea naye.
What about mtu kama Romy Jones ambaye tunajua ni DJ, lakini pia Mtu Imara tunamfahamu yeye ni mtangazaji. Watu kama hawa uliona nini kwao ukaona uwachukue kwenye tamthilia yako? Ilikuwaje mpaka ukawa tune kama waigizaji?
Yaani mimi nakwambia ni watu wote hao, yaani kama sio masiara, nikwambia mfano kama Romy ni mtu tu alikuwa ananiambia mimi naweza kuigiza Lamata, mimi naambia bwana wewe fanya DJ. Alafu nilikuwa najua kwenye sehemu aliyokuwepo ni kazi ya kufanya kupata nafasi. Yaani nilikuwa namuona kama mtu ambaye hana heshima labda nini. Lakini nilipokuja kufanya naye kazi huwezi kuamini ndio mtu wa kwanza mwenye nidhamu, anafanya vizuri, anacheza vizuri. Yaani nampenda sana, watu wote wanajua ni kwamba nampenda sana Jordan, anafanya vizuri sana. Na amefanya vizuri na watu wamempokea, na nilichoshukuru Mungu amempokea vizuri sana.
Ya kwa upande wa Mtu Imara.
Yeye na yeye tu, mimi Mtu Imara nilipewa tu na watu, walikuwa wanakuja kwenye sehemu tunazokuwa tunakuwepo hivyo, ana utani utani sana na nini. Mimi nikaona kama huyu ana kitu fulani, yani mtu fulani mtundu mtundu kama watu waambia, lakini kwenye story ya Kapuni huwezi kuamini nilibadilisha character. Kwa sababu yeye character yake ni mtu ana kama kikomedy kama na utani utani, lakini nikasema wewe utacheza nafasi hii, uteso na mapenzi, nione kama unaweza. Kweli akafit character, kwa hiyo nikagundua kwamba naye ana sanaa nzuri.
Na ni wasanii gani ambao wanakusumbua sana wakiwa location?
Amna, mimi hamna msanii ananisumbua kiukweli. Mimi kila msanii ana heshima, ana ustaarabu kila kitu. Mtu anayenisumbua tu ni Romy na Mtu Imara wakiwa pamoja kwenye seti moja. Yani wale ndio wasumbufu. Yani usumbufu wao sio unakuboa au unakufanya ni kazi si mkiwa pale mmepumzika basi ni wana utani utani mwingi, lakini wanatufurahisha kiukweli. Sio kwamba ni wasumbufu wa kutofanya kazi, hapana.
Ila sasa ikija kwenye upande wa malipo, dada yetu Lamata, unawalipaje hawa wasanii? Kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa kuna zile story kwamba filamu au bongo movie in general hailipi, kwamba hamna issue huku na vitu kama hizo. Sijui kwa upande wako wewe malipo yapoje?
Wanalipwa kama contract zingine, yani ni mkataba unaingia, unaambiwa una kazi scene zako ngapi au una episode zako ngapi, basi mnaingia mkataba, unalipwa, unafanya kazi, na kila mtu analipwa kulingana na kazi anayoifanya. Yani hivyo.
And in general, Kapuni imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Haisee, ni kwa kiasi kikubwa sana. Mimi kikubwa cha kusema siwezi kuongelea hela au kuongelea nimebadilika maisha sio nini. Nimebadilishwa hadi watu kuniamini kwanza, kufanya kazi na kampuni kubwa kama DSTV, Maisha Magic Bongo sio mchezo. Na ukafanya kazi yako ukakamilisha na ikaruka hewani, sio kazi rahisi. Kwa hiyo nilichofanya nimefanikiwa kuaminika kwenye kampuni kubwa. Pili, nimefanikiwa Lamata Village kuwa kubwa, yani kujulikana kama ni kampuni kubwa na inafanya kazi na wasanii wakubwa. Na pia nilichokishukuru kuliko vyote ni kuibua vipaji vilivyokuwa chini na watu kuviona. Mfano mtu kama Dola, mtu kama Romy Jordan, mtu kama Mtu Imara, mtu kama Quick Rocka, mtu kama yani wengi ambao walikuwa kwenye industry zingine, lakini Kapuni imefanya wameingia kwenye industry nyingine na wamepata sema deal lingine alafu na maisha mengine.
Refresh.